Huyu hapa ni mamake mdogo.
Oh. Haya. Mgonjwa mmoja yule mbaba, tunajitahidi kumwomba Mungu na jitihada za kimatibabu ili at least akae sawa, lakini hayuko vizuri. Wa mtoto hata sijui niongeeje, lakini mama mzazi wa mtoto pole sana sana. Tumejitahidi kadri tunavyoweza kufanya, lakini bahati mbaya mtoto hatuko naye.
Dokta, mwanangu amekufa. Mungu wangu, mwanangu.
Basi basi.
Mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu.
Msilie, msilie.
Mama mwanangu. Oe. Mwanangu jamani, mwanangu umeniacha.
Nyamaza basi.
Umeniacha baba. Jamani mwanangu mimi. Mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu umeniacha mwenzia mimi. Umeniacha mwanangu. Mwanangu amka mwanangu. Mama yako nimekuja. Mbona umeniacha mimi jamani mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu mama. Mwanangu, mwanangu kaondoka. Kaniacha mwenyewe. Mwanangu, mwanangu, hatupo naye tena. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu mimi.
Jikaze.
Mwanangu.
Usilie sana, uko vizuri basi.
Mwanangu.
Usilie. Usilie. Ukilia tena unakuwa bure, sawa? Jikaze.
Pole.
Najua utashinda hili, utavuka hili, sawa? Usilie, sawa?
Mwanangu.
Kuwa na subira, pole.
Mwanangu, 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 mume wangu, mtoto wetu hayupo.
Sana. Poleni sana, hiyo ndo kazi ya Mungu. Vipi? Leila, pole. Kutoka kwenye chumba cha matibabu umekuleta kwenye chumba cha kupumzika kwa sababu hauko vizuri. Yaani hali yako inatengemaa, lakini nahitaji upumzike kwa muda kidogo kwa sababu hali yako sio nzuri na umepoteza ujauzito wako.
Dokta, msamahani kwanza. Hebu tena umesemaje?
Umepoteza ujauzito, pole sana Leila. Najua nini unapitia, ila kuuguza, kuugua na kupata misiba ndio maisha yetu binadamu. Najua unapitia wakati gani.
Okay. Nakuomba dokta, niko chini ya miguu yako. Uniruhusu nitoke hapa. Nakuomba sana. Kwa sababu dada yangu ndo kama hivyo ameshapata matatizo. Kuna msiba nyumbani na mama yetu ni kama hivyo ulivyoniambia kwamba sijui. Kwa hiyo na imani kwa sasa hivi ananihitaji kuliko kitu chochote kile.
Ni kweli, lakini na wewe bado hauko sawa.
Nakuomba.
Unatakiwa kupata nguvu ili upate kwenda kuwasaidia wenzio. Leila, najua unapitia wakati gani, ila futa subra, nikuangalie mpaka kesho. Pole sana, pole sana, pole sana, ila nakuomba upumzike kwa leo, kesho nitakuruhusu. Sawa mama?
Jikaze. Najua ni jinsi gani unaumia. Nakuelewa, sio kama sikuelewi, nakuelewa sana dadangu. Hili ni pito nalo litapita kama mapito mengine. Sawa. Kikubwa ni kumwombea.
Nachosikitika mdogo wangu, nimemzika mtoto bila baba, hata mama yake pia haupo. Mzigo nimeubeba mimi mwenyewe, naumia.
Nakuelewa. Sawa. Lakini tulichopoteza tushapoteza dada.
Haya matatizo umetumbia sisi jamani.
Afande, nafikiri mlikuwa mnaulizia ni hawa hapa. Okay.
Kati yenu nyinyi nani anaitwa Faima?
Mimi hapa.
Aha, sawa. Unatuhumiwa kwa kosa la kutia sumu katika chakula na kusababisha kifo kwa mtoto. Hivyo basi, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Dadangu hajafanya hivyo jamani. Afande, naomba hata dakika moja tuongee jamani.
Sheria bila shuruti. Afande, hebu mchukue.
Hapana jamani, sio mimi.
Dadangu hajafanya hivyo.
Mchukue.
Siwezi kumuua mwanangu.
Tii sheria bila shuruti.
Huzuni imetawala ndani.
Udugu wangu.
Naam dada.
Udugu wangu mimi.
Niambie.
Upo nyonyo?
Nipo ziwa.
Mambo moto.
Ala. Ha.
Tulikuwa tukitaka tushakipata. Hakuna kwerekwere wa mbambamba.
Hey.
Tumefanikiwa.
Twa enjoy.
Sijali mende wala dudu. Udugu wa makopa wakukutanika paka chani. Udugu wa makopa wameapanga Waswahili watakuwa chapa na njana wala waoni. Udugu we, udugu we,
Udugu wa makopa wakukutanika paka chani. Udugu wa makopa siutaki wala siutamani.
Lau yawezekana kufuta pia na tamani. Udugu usomana ya hila itobani wa nini? Mema twaonyeshana na ubaya umejaa rohoni.
Udugu we, udugu. Udugu wa makopa wakukutanika paka chani. Udugu wa makopa siutaki wala siutamani.
Na siutaki tamani, siutaki
wala siutamani, wala siutamani,
siutaki.
Jamani, jamani. Ni nini?
Hakuna nini?
Mbona watu wazima lakini mnajizima data?
Kubwa.
Mapya haya ya Mungu. Chefu. Ni kwamba hamjui kinachoendelea humu ndani au? Si mnajua kama sisi tuna msiba humu ndani?
Kipi?
Humu ndani si tuna msiba? Hiyo moja. Pili, dada si yupo ndani kule. Simtaki, simtaki. Hamumtaki nani? Msimtaka nyinyi.
Umemaliza? Umemaliza?
Tatu, mwanao yuko hospitali, yupo hoi bintabani. Yaani wewe wafurahia kabisa mwenyewe na ndugu yako sijui na nani yako kweli. Kiukweli sijapenda hii tabia yenu nilikuta humu ndani.
Kwa hiyo wewe upende, usipende, sisi ndio tuhusu nini? Kwa mfano ukitutizama Na umwamie, na umwamie maradhi haya.
Mtajua wenyewe.
Siponi mie, siponi mie, nataka dawa. Katafute kibanda ukalale upate dawa.
Leo ndo tunamruhusu mgonjwa, lakini mgonjwa atachukua muda mrefu sana kurecover kwenye hali yake. Ile sumu ilikuwa ni kali sana, kwa hiyo ana uwezo wa kusikia nzuri tu, lakini hatoweza kuongea wala viungo vyake vingine havitaweza kufanya kazi. Inachotakiwa ni kumfanyisha sana mazoezi.
Asante dokta kwa kila kitu. Sijui nini niseme Au nini niongee ili nisipitilize nikakufuru, lakini itoshe tu kusema asante. Pole mume wangu, mimi najua ni mapito tu, yatapita na utalishinda hili inshallah. Nimejikuta naumia sana, sikuwahi kuwaza kwamba ipo siku utakuwa hivi kweli. Ya Rabbi, ni mtihani gani ambao umetupa huu? Kwa nini? Alhamdulillah. Pole mume wangu, nakupenda sana sana, naomba utambue hilo, na nipo tayari kusimama na wewe kwa kila hali, popote pale nitaingia kwa ajili yako, nitajitoa kwa ajili yako. Kasoro kuiba tu na kufanya vitu vya haramu ndio sitaweza kuthubutu. Chochote nitafanya kwa ajili yako na kuahidi mume wangu, sawa? Utapona.
Imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Nakupenda sana mume wangu, pole.
Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea